Mwanamke. Wewe ni mwanamke. Wewe ni mwanamke. Wewe usije ukakimbia. Usikimbie. Usikimbie. Okay, jamani ndugu zangu, hii ni very serious sana. Kwa hiyo naomba tuwe makini katika hili jambo. Nimepita hapa kama mnavyoona kule nyuma. Kuna jamaa wawili ambao wamekaa, umeona eh? Wale jamaa ukiwaangalia kimuonekano ni kama wanaume, lakini tabia zao ambazo wanazifanya kusema kweli hazipo sawa. Nimefika pale nikawapa hai, tulikuwa tunatoka location kushoot. Lakini jinsi walivyonijibu, sauti ambayo wamenijibu moja kwa moja nikagundua wase wanaume. Hawa kuna tofauti, sio wanaume, ni wanaume ila wana tabia za kike. Sasa mimi nikaona sio kweli, umeona. Na mimi kitu ambacho nakipanga sasa hivi, niko radhi kuchukiwa, niko radhi kupigwa, ila sitaki kuona mtu yoyote shoga mbele ya macho yangu, kwa sababu anatuharibia jamii. Mtu yoyote hata leo ukikosa kazi, mtoto wa kiume umekosa kazi, akili yako ambayo inakuja moja kwa moja hapo, lazima uende ukawe shoga ili mradi upate hela. Sasa sisi wanaume kweli, mwanaume kweli una akili timamu, iliwa kinyume na maumbile na mwanaume mwenzako bwana, hii haipo sawa, na mimi siwezi nikaisimamia wala kuiangalia katika maisha yangu. Acha nipigwe, niumie, chochote kitakachotokea kwenye maisha yangu sawa, lakini katika haki mimi nitafanya haki. Haki yangu ambayo naifanya mimi ni kuzuia hao mashoga. Sasa utajua kwamba mimi nimepewa kibali cha kufanya hivyo au sijapewa kibali cha kufanya hivyo, lakini ipo katika mfumo huo, tunaharibika sana sisi ni wanaume. Mimi mwanaume, roho inaniuma. Sasa tuondoke hivi hivi na simu kiasi kwamba tukienda pale, au sikia wewe, ngoja njoo. Mimi ni mtoto wa kiume, roho inaniuma. Watoto wa kiume kwa nini wanakuwa na itikadi hizi za kike? Inakuwa sio kweli. Umeona? Hiyo inakuwa sio kweli. Weka tulie pale. Nenda pale. Kama kawa. Fresh. Nenda pale. Kama kawa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Fresh.
Shwari.
Fresh tu shwari.
Uhakika. Vipi mdogo wangu?
Shwari tu.
Eh?
Shwari tu.
Nini?
Shwari mbona?
Unaongeaje sauti hiyo? Sasa mwanaume.
Sasa mbona wewe ulikuwa unataka ongee vipi?
Nataka ongea kama mwanaume.
Wewe ha? Ongea kama mwanaume vipi? Kashaongea akakwambia shwari. Sasa tena unataka ongee vipi?
Au mteja.
Utakuwa mteja.
Mteja wa nini?
Sema kama mteja.
Mnajiuza?
Ndio, si unaona?
Sio mambo lele lele.
Kwa hiyo mtoto wa kiume unajiuza, au sio? Eh? Wewe unaingiliwa na wanaume wenzako? Wewe ni shoga?
Mwambie wewe.
Sasa wewe kaka umekuja from nowhere huko umetoka au tujui hatujuani na wewe, unakuja unaanza sisi tukusaidie nini?
Au sio?
Sema kama unataka kununua sema.
Njoo mwanangu na hiyo kamera. Njoo. Simama hapo. Sasa labda tu sikiliza nikwambie, shoot, endelea kushoot hivyo hiyo video.
Usitushuti, na tukwambia usitushuti.
Tutapasua hiyo simu.
Au sio? Wewe kwa nguvu gani ambayo ulikuwa nayo kupasua ile simu?
Tutaipasua. Unasemaje?
Wewe unasemaje?
Cameraman tunarudia tena usishuti.
Wewe, wewe.